Unajua kwa nini tunaenda kwa waganga? Mimi usimdharau mtu anaenda kwa mganga, usimdharau. Usimdharau, ila muhurumie. Mtu anaenda kutafuta mbadala, amejaribu kwa Mungu imeshindikana, akaenda kule, usimdharau, muhurumie. Kwa sababu gani? Aliweka imani yake kwa Mungu mara ya kwanza. Ana mambo ya msingi, hoja za msingi mbele za Mungu. Amezipeleka mbele za Mungu kwa ufahamu wake, akiamini kwamba Mungu atafanya, alafu Mungu hajafanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu akikosa msaada anaweza kaangamia, anaweza kaisha, anaweza kateseka. Kwa nini anatakiwa kutafuta? Ni majibu. Lazima atafute majibu. Sasa ameenda kwenye kuomba, Mungu Baba, jambo langu hili hapa, Mungu kimya. Ameenda kwa watumishi, watumishi wanamwombea ombea tu maombi yale ya kila siku. Mungu atafanya, Mungu atafanya. Hawampi ufahamu. Anaenda anaombewa, inashindikana. Mwisho siku anasemaje? Nimeomba mimi mwenyewe, Mungu hajanijibu. Nimeenda mpaka kwa watumishi wa Mungu, bado sijajibiwa. Shida yangu iko pale pale na ni hoja ya msingi. Nafanyaje sasa? Kwa sababu msaada wa mwisho ambao mimi nimeamini huu ni wa mwisho ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Na imeshindikana sasa. Jambo hili nyeti, ni jambo serious, nimekosa msaada, nafanyaje? Anakutana na shoga yake, anamwambia, shoga yangu usiteseke. Kuna Bi Fatuma, kuna Bi Aisha, Bi Halima. Kuna tangazo kwa Facebook anasema, kuna mtu mmoja anasema, kweli Bi Halima wewe kiboko. Nimekuja hapa sijui nani ashakuliona. Aliko mtandaoni. Anaambiwa na shoga yake, ukienda kwa Bi Hindu, ukienda kwa Bi Aisha, ukienda kwa Bi Halima, jambo lako limefanyaje? Limeisha. Kumbuka huyu mtu amehangaika kwa Mungu mara nyingi, amebadilisha manabii, ameomba, amefunga, imeshindikana. Kibinadamu, niambie ukweli, kibinadamu nini kinakuja ndani yake? Wewe kama hujawahi kupata na shida, utasema mimi hata iweje sitakukana. Hebu niambie, ni mtu ambaye hana muongozo mzuri, ameomba, ametoa sadaka, ameombewa kwa manabii, hajapokea. Ana jambo ambalo linamtesa, linamsumbua. Anakutana na rafiki yake anamwambia kuna mganga, bibi nani ulisema? Bi Khadija, akikuombea akikugua imeisha. Wewe kama mwanadamu wa kawaida, kinaingia kiingii? Kama mwanadamu wa kawaida, kinaingia kiingii? Kwa Mungu umejaribu, haujajaribu? Imeshindikana. Kwa watu, watumishi wa Mungu umejaribu, haujajaribu? Imeshindikana. Nini kinaingia huko? Acha nikajaribu na kwa Bi Aisha. Acha nikajaribu na kwa Mzee Juma. Acha niende kwa namna nyingine sasa. Anaenda kwenye namna nyingine, anapata majibu, anajibiwa. Niambie ukweli. Huyu mtu akisema Mungu anaweza yote, yeye akisikia hilo neno, nini kinakuja kwenye akili yake? Amna haja kukuta. Si ndio eh? Haja kukuta. Kwa sababu gani? Alishamwamini huyo Mungu. Alishamwomba huyo Mungu. Alishamwendea kwa wanaomjua Mungu. Alishafanya alivyoambiwa afanye, lakini hakupata msaada. Alafu akaenda kwa Bi Hindu, akaambiwa tu abuju buju buju buju. Abuju buju buju buju. Shida yako imeisha. Shida yako imeisha. Ni huyu hapa. Chagua tumfanyeje. Mimi hata sitaki kuua. Mimi nataka tu asinione, asinifuatilie. Hayo ni adhabu ndogo. Alikuwa anataka kukuua. Chagua adhabu nyingine. Basi tumhamishe mkoa. Nenda, watu wana nia mbaya. Amemwomba Mungu ameshindikana. Lese alikuwa anarogwa asizae, akienda kwa watumishi wa Mungu anaombewa hamna kitu. Kumbe kuna mdada fulani amemroga asizae ili mume wake atembee naye, si ndio? Kwa sababu dada anaambiwa mbaya wako huyu hapa. Dada ameshakaa kwenye ndoa miaka 8, hamna mtoto. Alafu Bi Hindu anampa majibu yake. Na dada anathibitisha kwamba ni kweli huyu ni jirani yangu, mimi namjua. Yaani sio wa kutunga, amethibitishiwa. Kumbuka ameenda kwa manabii, hajaambiwa ni nani mbaya wake. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Hajawakuta watu wa Mungu. Sikilizeni, wape elimu ziwasaidie, msije mkaenda kwa waganga kesho. Ameenda kwa nabii, hajaona shida iko wapi. Ameenda kwa nabii mkuu, hajaonyeshwa shida yake, kaambiwa tu kwenye ulimwengu wa roho naona shida yako inaisha. Akirudi ndio kwanza hata mume hamsogelei. Hey, jamani baby, wewe achana mimi wewe. Ametoka kwa nabii. Kabla hajaenda kidogo alikuwa akimsogelea na bibi anamwambiaje? Nimechoka bwana, kesho. Alikuwa anaambiwa hivyo. Hajaenda kwa nabii. Kaenda kwa nabii katamkiwa matamko, imeisha. Kwenye ulimwengu wa roho imeisha. Anarudi, jamani baby wewe achana mimi wewe. Niache bwana. Kila maneno makali. Jamani, nimeenda kwa nabii baada nipate nafuu ndo hali inazidi kuwa tete. Kaenda kwa Bi Aisha, kaambiwa mbaya wako ni dada Mwajuma. Mganga anaitwa nani? Juma.
Haya, adui yako Mwajuma wamekutana. Kwa hiyo dada anajua kabisa kwamba huyu Mwajuma mimi namjua, ni jirani yangu au ni mfanyakazi kwenye ofisi anaofanya kazi nani? Mume wangu. Aliyemfunulia hilo ni Mungu, ni mganga. Imani yake kwa Mungu itabaki vile vile. Imani inahamia kwa nani? Kwa mganga, si ndio? Kesho akipata shida anakimbilia wapi? Kwa mganga. Kwa nini? Ndiko ambako amepata msaada wake. Dunia inahitaji majibu, haihitaji majina. Ukifika nakwambia huyu hapa mbaya wako. Sasa yule tunatakiwa mkuu, si ndio? Maana kwenye ulimwengu wake wa giza yeye ana ufahamu wa kutosha na ana uwezo wa kutatua changamoto za watu kutokea kwenye ulimwengu wake anaotumikia. Wewe nabii mkuu hata hujaona, umeenda mbele za Mungu na majibu yako juu ya changamoto yako. Sasa ulivyoenda mbele za Mungu, hukuwa na mapenzi na Mungu, hukuwa unampenda Mungu, hukuwa na mahusiano na Mungu. Ila kwa sababu ulikuwa na shida yako ambayo ni very important, ukaamua kumwendea Mungu. Kwa hiyo umemwendea Mungu kwa sababu una shida, sio kwa sababu una mapenzi ya dhati na nani? Na Mungu. Kwa hiyo umemwendea Mungu ili akutatulie shida yake, lakini hauna mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Kwa Mungu naye akaamua kunyamaza. Kumbuka, Mungu akinyamaza, amenyamaza mpaka kwa nabii, nabii hataona. Kwa sababu nabii anaona kutokea Mungu, Mungu ndo anamfunulia nabii aone. Kwa hiyo utasema hivi, nimeenda kwa manabii wameshindwa kunisaidia, nimeomba Mungu hajanisaidia, nimeenda kwa mganga, mganga amenisaidia. Kinachofanya watu wanakosa majibu kwa Mungu, baada ya wao wenyewe kuomba, baada ya kwenda kuombewa kwa watumishi wa Mungu, wakakosa majibu kabisa, alafu wakaamua kwenda kwa waganga na wakapata msaada kwa waganga. Sababu ni nini? Ni moja tu. Kwa Mungu hakufuata mahusiano, alifuata majibu. Na Mungu hatoi majibu kwanza. Mungu anatoa majibu kwa watu ambao ana mahusiano naye. Kwa hiyo kwa sababu hakuwa na mahusiano na Mungu yoyote, hakuwa akimpenda Mungu, hakuwa akimaanisha kwa Mungu, ila alipopatwa na shida akaona mbona nazeekea nyumbani, ngoja niende nikasafishwe nyota. Kuna watu wanazeekea nyumbani, wadada wazuri, ana miaka 40 na kitu hajaolewa, 30 na kitu hajaolewa, kwa anaona nitazeekea nyumbani. Anaambiwa kuna mganga anasafisha nyota. Kwa hiyo kumbuka hii miaka yote alikuwa kwa watumishi wa Mungu kuomba mume tu. Kwa hana shida nyingine yoyote, yeye anaenda kuomba mume. Akisikia na nabii fulani akikuombea utapata mume, anaenda. Anaombewa dada hajaolewa. Akienda akisikia nabii mwingine anaenda. Kwa hiyo kwa nini sasa amekosa msaada kwa Mungu, ameenda kwa mganga, amepata majibu? Jibu ni hili. Kwa Mungu anadai kwanza mahusiano ndio akupe majibu. Kwa mganga anakupa kwanza majibu ndio adai mahusiano. Kwa Mungu anadai kwanza relationship, mahusiano, kabla ya kukupa majibu ya unachokiomba. Akiridhishwa na mahusiano yako wewe na Mungu au wewe na yeye Mungu, anakupa unachokiomba. Kwa Mungu anaangalia kwanza nini? Mahusiano yenu wewe na Mungu, mko vizuri. Mungu akiangalia mnapea, Mungu anakupa majibu. Lakini shetani alivyo, anakupa kwanza majibu, alafu anajua kisha kukupa majibu utabaki tu. Hiyo ndio tofauti. Na ndio maana ukienda kwa mganga hakuna sharti utakalopewa takatifu. Hakuna. Anakuambiaje? Unataka utajiri? Kalale na mwanao. Unataka utajiri? Kalale na mama yako. Yaani anakuambia kabisa kwamba ukifanya hivi tu pa utajiri huu hapa. Mungu yeye anataka kwanza mahusiano binafsi, umpende, uwe na Mungu vizuri. Baadaye ukimwambia baba ana shida fulani, anaangalia mahusiano yangu mimi na wewe ni ya shida na raha tu. Ni ya raha tu. Wakati mwingine nisipokujibu unaniachaga? Hapana. Unakuja kuniomba tu au kuna muda unakuja kuniabudu. Unakuja hata kuniabudu bila hata kuniomba chochote. Wewe unanifaa. Mungu anafanyaje? Anakujibu. Yaani hamna namna unaweza kupata majibu kwa Mungu zaidi ya mahusiano yako na Mungu. Achilia mbali majibu haya ya rice cooker. Unajua majibu ya rice cooker? Yaani unaenda kuombea, baada ya nabii kuniombea nikapata kazi. Au ni majibu ya rice cooker kwa sababu kila mtu anapata kazi, hata wasio na Mungu anapata, si ndio? Au ni majibu ya gani? Ni majibu ya kawaida. Namshukuru Mungu hapa, nilikuja hapa na mafua, kichomi, nabii akaniambia nimepona. Hivyo vitu vya kawaida mno. Nazungumzia ni kuna muda fulani tulikuwa tunamuomba Mungu atupe utofauti kati ya sisi na watu wengine. Unaelewa? Kwa mpaka huo utofauti unaupewa.
Huu tofauti unakuwa nao huwezi kuukana. Jamani, mimi nimejaribu mara nyingi, nimejaribu mno, nimejaribu mno. Naingia sehemu sijitambulishi mimi ni mtumishi wa Mungu, wala sihubiri wala sitaji Yesu wala siongei. Nimekaa tu na tulia zangu hivi, siongei chochote, nimetulia tu, wala hata sijasema chochote. Lakini unashangaa mtu akisema hivi mchungaji, au mtu akisema tu huyu ni nani, huyu ni nani?